Dem dead, fully dead. I go by the name Mana Boss Mana Leader, na nimeleta na nimezindua podcast moja jinga sana. Podcast name inaitwa Street Creed Podcast. Street Creed. Leo tuko na Street Creed moja mbaya sana.
Eh, bana bana,
Welcome to Street Creed Podcast, Master Wong.
nashukuru sana.
Nafilaje?
Na feel design nyingine mzee. Ah, like never before.
Never before.
Yeah man.
So Street Creed Podcast ni podcast tumesema tuweze kuleta. Waga ni podcast yetu na bonga ki street, kisisi.
Bana bana, yes.
And then wale watu wenye wanakuaga kwa street kama sisi wanaweza follow up na waweze kuunderstand a lot of things zina follow, cause ukiangalia tujakuwa na podcast inafanya conversation zetu.
Eh, kweli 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 kweli.
Unanipata conversation mingi haziwezi revolve around us kulingana na zile podcast mob zetu tunaona. So kama KasaBoss, I came up with the idea of Street Creed Podcast, na nashukuru sana, you are my first interviewee, ama sijui nitumie jina gani kuko hapo next to me.
Kweli kweli.
Master Wong mwenyewe.
Yeza.
Ambia watu we nani Master Wong. Umeangalia tu hivyo ukacheka.
Bana, juu mi kwanza, kitu ya kwanza mi hata najua mamorio wengi sana wananirada. Mi ni Master Wong wa K-Town. Wasidhani kwanza sana sana nasikia wananichanganya na huyu nasikia Master Wong mwingine wa Nganya.
Kuna Master Wong mwingine wa kuspin.
Wanani nini na hata ningetaka nimjue juu pia nasikia ni msee mbigi.
Sasa nani yeye obviously most likely ni yeye alichukua jina ya Master Wong kutoka kwako.
Hata si mi siradi.
Master Wong umekaa nao for how long?
Mimi nimekaa nayo tuseme zaidi ya miaka kama 18 inaingia mbao hivi.
Wa?
Wala inaingia mbao.
So mwingine ndiye ameiba.
Sasa sijui naweza penda tuonane naye kwanza ko.
Na hii Master Wong ulitoa wapi?
Mimi nilipata jeshi tu amenibandika.
Wong.
Juu sana sana nilikuwa napenda hizi movie za kichinku sana. Alafu sana nilikuwa na hizo mavako sana.
Ukizifanya.
Ikakuwa unaweza kuwa Master Wong sijui nini nini kidogo. Ile nikifanya kimchezo nilikuwa nastua msee nampiga paya, naona yenyewe nimempiga design nyingine mpaka inabaki amecheka. Hata kama alikuwa na jam anacheka.
Acheka. Inakuwa sasa hapa ni Master Wong.
Anaonyesha, inakuwa imeitika.
Noma sana Master Wong.
Yeah.
So ni podcast mgeni, ni podcast bado tunaendelea kujua ni nini tutafanya, ni nini itafanywa and all that.
Bana.
Na leo nimekuinvite to have conversation moja sana ya entrepreneurship.
Bana.
Kama kijana umetoka ghetto, umegrow ghetto, na unajua venye it's very difficult kukua ghetto.
Mzee, jo. Jo.
So leo nimekuleta because of the success yenye tunaona ina come na Death Row.
Ina ni kweli.
And today venye umesema it's a very big day for you sana.
Bana, ni kweli.
Death Row. Wewe ni kijana mdogo umezaliwa. Ulikuwa unajua unaweza have hii success?
Walai sikuwa najua kulingana na venye naiona, sikuwa nadhani inaweza come hivi. Mimi nashukuru Mungu sana. Vitu zote ilikuwa inakaa ni kama ndoto. Venye tu kama hapo mbeleni venye niliwachapia kwa ile nini ingine. Tulishikana nao Mamorio. Akili ikakuwa ni kufunguka hapo na hapo, ikakuwa kulala kwetu itakuwa ni kaa nini. Alafu hata hapo awali tulikuwa na Mamorio pia, au Mamorio walichangia kutuchanua, kwa sababu pia hao venye walitutoka wenyewe siwezi sema walinini, pia tuliwaombea wa success yao, walienda pia pia ukiona mwenzako anadu ma progress huwezi rudi dozi hapo na hapo, ni kama anakulanisha kitu. Kama ni mtu mjanja, ukiwa fala utabaki pale pale ukidozi, lakini ukiwa mtu mjanja hii dozi haiwezi kuja.
Sure.
Wewe unataka kuhakikisha kitu ya kwanza ku make your family proud sana sana. Kwanza mokoro na mzae wakitoka kwa block, ndio goals zetu sana sana kama first born ama boy mbigi katika familia.
Okay. Challenge mob unapatana nao na vijana wengi. Unapata kijana amegrow. Unajua tukizaliwa naturally settings ni maybe unaishi single room, kwa hapo unalala hapo chini, madhe ndio analala kwa kitanda.
Kweli.
Umegrow hujaiona ndae kwenyu. Unanipata? Umegrow ni chuo, na pia chuo kidogo na kupiga minus juu pia concentration iko 100 juu very few kids from our school, from our society ama Settings zetu wanakuwaga very good academically, ile kupata ma A nini, wengi unapata wametoka chuo, wengine wana sneak sana, wengine wanaingilia mambo mingi wakiwa young. Inakukaliaje saa hii una own something like Death Row? And to my viewers wenye amu understand mbona nauliza hii question, Death Row is a place in Kiamaiko, iko na chini ni pool, kuna two pools unaweza cheza, inakaa poa sana, ni unique. Na hapa juu pali tuko ni place ya PlayStation ziko around, na ni place pia kuna liquor place ile side ingine, na ni a big space. Na hii space on the other side si space ya kukomboa, hii ni space yetu hii.
Si ya kukomboa. Hii ni space yetu hii. Hii ni space tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana.
Ukiwa mdogo huko unaona hii dream inaweza kuwa, inaweza come.
Hatuko tunaamini inaweza happen.
Now it's here.
Saa hii hata tunashukuru Mungu sana.
How?
Saa hii ni kitu tunashukuru Mungu sana juu inatupea mapato. Ukiangalia hapo down tuko na pool mbili. Hapo nyuma kuna venye tumejenga choo na bafu. Unaona hapo hivyo kidogo mtu akijisikia kahaja,
Anaingia pale.
inadai kuoshwa, inadai kunini.
Na nimeona ni safi,
Hapo tunadai pia kuna muyut tu fulani hana mboka mahali.
akota hizo ma kumi kumi mbao bao zake ajisaidie.
Aokote hapo hivyo pia yeye ajisaidie, atusaidie.
Sure.
Haya, hapo hivi kuna juu DS mnaona base ya wasee kutulia. Wana watch game zao, wana watch hizi vitu zao, kuna ma tournament kama za nini zina happenigi hata hapo kwa pool za pool.
Za pool na za PS.
Haya, kuna PS pia, kuna matona zoo happen. Wase wanashikisha, mtu anashikisha yeye, mimi niko na jongo, hata mimi na jongo. Unatoa yako mnashikisha, mna mwenye ananyoroshwa na nini, mtu wa PS anakula hii, mwenye amenyoroshana anakula hii.
Sure.
Hapo ina make yani ile design ule boy akiwa na dirty mind, tuseme kama alikuwa anafikiria kwenda ku snatch mtu ama alikuwa anaenda kufanya kitu mbaya, inamuonesha design yani atajikeep busy asiende kufanya nini, kuingililia hizo ma stuff, unaona?
Hizo kama hizo.
Yani inajaribu kutu nini, ndio maana Mwenyezi Mungu ametusaidia sana sana tukapata hii death row.
Sure.
Hii death row sana sana si tunaiombea Mungu ikuwe ni ya kuokolea mayutu wale wa chini sana, wale wenye wajiwezi.
Kwa chini sana.
Ukiona si tukiona anakaa hivi hatuwezi lalisha rada.
Na hiyo turning point ya pale umegrow, hayuko sure zini sisi si vitu umeweka kwa akili yako.
Hakuna kitu nilikuwa najua ndape all of a sudden
And then God amekusaidia umefika hapa. Nilikuwa nataka nijue transition. Niliingililia wapi pale kichwa kweli switch ikaona nikafikiria naweza own something, naweza ekeza something na hivi ndio mimi nitaka kuenda because that's huge.
Hapo mi yenyewe KasaBoss kama mimi yenyewe kulingana na mali nilikuwa mali kumanga ilikuwa ni problem, ilikuwa ni ngori sana. Ilikuwa ni ngori sana mpaka nilikuwa inanibidi naingililia shughuli ilikuwa si katika umri wangu ama katika nini yangu nilikuwa nafaa kufanya.
Sure.
Nilikuwa najikuta na do stuff zingine ngo. Ndio mradi nilete kwa area, kwa keja yetu, madhangu na si, mimi nimegrow kwa single mom.
Sure. Oh, okay.
Na nilikuwa na ma siblings na sis moja na mabro wanne. Sasa unaona kitu kaa hiyo ilikuwa gani kabla na mimi ndio mbigi. Sasa mimi ndio nilikuwa na act kama mzae, madhangu anakuwa kama wife. Mi naleta madha anapika, anashughulikia wale wadogo. Sasa ilianzia kitambo sana.
So hustle ilianzia kitambo sana for you.
Sasa mara mingi nilikuwa gani ngumu mi nijikute katikati mahali ati nilikuwa nang'ang'ana, afadhali nifanye venye ndafanya, nihakikishe mabro wangu wadogo wamepata, wako best.
Wako best.
Sasa hapo na hapo tu mimi najikuta tu mi ung'ang'anaga tu, mi ung'ang'ana mpaka kuna enzi nilikosa hadi morio wa kunigotea juu sina kitu, nimekaukiwa mbaya sana. Unasimamaga tu kwa kona tu hivi umetulia tu, unachoma kitireki yako, msee anapita anakucheki, anaona venye unakaa kutoka juu hadi chini, yenyewe anakukulia vako na huyu hakuna ki.
Wow.
Lakini saa hii wanaguaya, wanacheki, bana.
Lakini sai chini chini umeona nini? Ni mbaya. Shingo yenyewe peke yake
God anaweza fanya, anaweza turn, anaweza fanya kila kitu ina
anaweza turn. So turning point yako ilikuwa, from what I'm getting, ni ile venye uliona zile vitu zenye ziko, venye situation iko, wase wa dishi, luku hazipigwi, Madhena ndio wako hapo pia na anang'ang'ana.
ziko. Ilikuwa ni no. Ai, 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 Ulikuwa inafika ni siku ya Idi, ni wewe ujifightie kama utajifightia.
Mbaya.
Zile zenye zilikuwa zimechapa last year but one, na unapata zilikuwa na kiraka kwa haga, ukitembea nazo zinatoa.
Alafu nakumbuka, unajua Idi kwanza, okay, sasa najua bado Idi ni big deal, but Idi ishaikuwaga big deal sisi tukiwaga wadogo kwanza.
Idi
Bro, nakumbukaga tukiendaga Kije, place fulani hapo nyuma ya mosque ile ya Kije, watu wamepiga tu luku.
ukikosa bana jo, bana bana, ai, kama una hiyo luko mzee, tena utaanza kukua unaona murio wako amepiga nini, alafu uko design, unaona utajikuta katika situation nyingine.
Hiyo siku lazima kwanza upige luku safi. Jo, itakuwa ni noma sana. Itakuwa ni noma sana. But now here we are.
Sasa
Death Row is here. Bado najaribu kuunderstand. Bro, umejikaza, hii kitu si rahisi.
si rahisi, si rahisi,
These are, I would say it's a, naweza sema multi-million investment.
si rahisi. Ni kweli, ni kweli.
God anawezesha.
Anawezesha, anawezesha, anawezesha. Ukiangalia kulingana na ile Germany, alafu na venye bado tunang'ang'ana,
So umesema bado hujafikia hapa.
bado
Vision iko mbali zaidi.
tunadai kudu vitu bigi sana kuliko hizi. Sasa ndio tunaona yani bado hatuja rise, lakini tuko harakati ya kurise. Inshallah tukirise tufungue macho vizuri, big things are coming.
Sure.
Inshallah better days are still on the way coming.
So kijana amegrow mtaa, anaangalia mbele nyuma ni ngori, haoni mbele wala nyuma. Kwa kijana atawezaje kutoka hapo afikirie kufungua death row yake for example?
Huyu kijana
Na reality ni gani? Umwambie reality venye iko.
reality ni ajitume, ache kulala. Ajitume sana.
But sasa master wangu tutasemaje? Hawase wote wenye waga wamepata doa na kuambiaga ni maombi tu na bidii kiasi. Una get your design.
Bado kweli.
Tuambie tu ukweli bro, ni wapi nafaa ni press right, right, right?
Sana sana ni hivyo tu venye mimi naweza kuambia kama wase wengine. Bidii na maombi. Sana sana maombi na bidii, maombi, maombi, maombi. Alafu leave about the gossip. Hawa watu wenye wanabonga bonga, wacha wabonge, wacha nao wabonge.
Chana.
We focus tu na kunini, familia yako wako poa, watu wako wako poa, Endelea shughuli yako tu na uombe tu Mwenyezi Mungu.
So lazima first uidentify hiyo kitu yenye una focus nayo. Not get. So tuseme for example kama wewe mboka yako yenye ulifocus nayo, nakumbuka kitambo mkisema mko meka form za mkoko, mko meka hizo tu hustle tu kiasi.
Ya hizo tu.
Through that sasa hiyo do una focus unasonga nayo zaidi.
Unashikanisha, unang'ang'ana, unang'ang'ana.
But vijana wanaogopa kuuza waru bro.
Hiyo kuingizia ndio inatuma wasee wengi wanajikuta kwa street ukienda ku do the stuff za ushoga za zenye zinaleta mamambo. Haifai hivyo. Inafaa unang'ang'ana, unapigilia ile coverall, unasimama kwa road, unachomwa na jua. Hiyo ndio kenye.
Kama ni waru, ingia shamba, enda uletee watu waru, kaa hapo kwa jua, uza, pata hiyo so mbili yako,
Ingia shamba nini? Kaa hapo iko nini? Ng'ang'ana tu. Ng'ang'ana. Hivyo itakuwa fiti.
ongeza stock, endelea, ingia wadhi, chambua,
Bana. Endelea, endelea kama nini, ingia wadhi. Usifocus na mboka moja, unajua kitu sana sana.
tembea.
Ingia hii, ingia hii, ingia ile, ingia hii, ingia hii, ingia ile. Hivyo utawahi. Lakini hatuna focus ati ni waru peke yake. Wataanza kusema hai waru peke yake, waru. Ingia hii, ingia hii, ingia ile, ingia hii, unazizichapanisha. Wacha hii ganji tafute ganji, hii ganji tafute ganji, hii ganji tafute ganji.
Sure.
Utajikuta uko mahali. Lakini ukifocus kwa nini moja, mimi sioni venye unaweza nini.
Hii kufocus yangu ya podcast unaona ikintomboka.
Itakutoa uingizie ai. Wewe kwanza uko fiti. Mimi najua ni mtu mja.
Jumbia mimi naingiza, niko podcast, niko freestyle, niko wapi Rabatos, niko wapi?
Ai, si ndio? Uko nini? Uko wapi? Unaona udili na moja. Una deal na zote.
Zote.
Na bado uko pande zingine, bado mimi nakuona.
Sure.
Mazoezi manini, umetoka hapo nini, mimi najua shughuli zako zingine za kutafuta riziki.
Mazoezi ya bado tuingie riziki.
Bana. Unaweka makamera kando na unaingia shughuli ingine.
Unaingia shughuli nyingine.
Baadaye wataanza kusema oh, ameingia Illuminati saa ngapi? Saa ngapi?
Because nilikuwa naongea hivyo because napiga hesabu ya najaribu tuweze kuleta conversation vijana wetu. Kuna vijana wengi wetu wa mtaa. Unapata nilikuwa naongea na vijana wengine naonesha wewe unasema hakuna ganji, huna ganji. Mbona unasema hivyo na ganji inazungu?
Ganji iko, ganji iko.
Toka chukua melon, kaa fala, enda ukatakatiwe melon Githurai, zungusha huko Githurai, upate umepata nini?
Bana, ng'ang'ana. Hiyo melon ikiisha chukua mandiro. Hiyo ndiro ikiisha chukua pineapple. Sasa una deal tu na kitu moja, watu wamekuzoea na hiyo watermelon.
Zungusha.
Watakula watermelon kila siku.
Zungusha do ipatikane.
Jo. Do ina make do. Ido ukinini na hiyo unatoa kwa hii do unaweka kwa hii, unatoa hii do na hiyo. Ina rotate.
Utajikuta na do bigi. Lakini ukiweka kwa do kidogo, mzee, do kidogo itatafutaje do kidogo?
Okay.
Utakuwa unapata kidogo.
But vijana wetu wengi wanadhani wataomoka na usanii tu. Wako kwa studio tu.
Usanii pia ukitoka kwa piga shughuli yako na urudi kwa usanii. Lakini usiweke tu nini yako yote kwa usanii.
Usanii uko ni kama pahali pa kujibamba, side hustle.
Ikuwe tu kama nini.
Wewe unapiga mboka hii side.
Watu wengi wanapiga mamboka tofauti, wako kwa usanii wanaimba na wanapiga mboka
Au ni wale wenye sasa wameweza kumaintain hiyo levels ziko huko juu.
bana bana, yeah.
Master Wong, leo ni siku kubwa sana.
Sana sana.
Leo ni official opening, launching, kutukaribisha Death Row.
Official opening mzee, launching. Ai,
Kuna mtu ameona tumeongea sana, anajiuliza hii Death Row ni wapi?
ni wapi huko nini?
Unamkaribisha.
Ai, kwa vyovyote ile, kwa kila hali na mali, yani anakaribishwa kwa full force ile.
Aha. Aha. Bro, lakini unanitisha every day bro. Unanitisha hiyo. Nilikuwa nadhani najituma lakini sasa unanitisha zaidi.
Bana
Kwa nini unanitisha zaidi?
bana,
Unanitisha because number one, ile chakula watu wamekula leo bro. Mimi mwenyewe umenipea hiyo story, kuna time kuna kaivi dish hakuna. Leo umekulisha vijana bro.
Bana, watu wengi wamekula fiti.
Watu wengi wamedishi leo. Maana boss amekula, timu yake yote ya kuproduce imekula.
Watu wake wote, cameraman manini, hakuna watu,
Nimeona kuna jeshi mob ya security wamekula.
yeah, wamekula.
Nimeona wamama pale wamekula.
Wamekula.
Na ukaambia watu kidogo tu ile uko nao, punch, lipa, jitetee kama unaumia sana, we bora uingie.
Punch kidogo, Bora uingie, usikose useme ati oh.
Scar is very expensive my brother.
Ule uwezi, ule uwezi, ule uwezi.
Kuleta Scar hapa is very expensive. Unajua mimi najua show fulani walikuwa wanaita Scar na walikuwa wanampea do poa. Mimi kwangu nadhani do poa.
Yeah.
Kaka onesha, sitaki niseme rate card yake, hajaniruhusu.
Yes.
Akasema kama si hii si kama. Unanipata? Aliwaambia kama si hii. Oh, my cameraman alikuwa ananiongelesha kitu, ananiambia tunaongea sana, masaa ya kuweka hapa imeisha because unahitajika huko.
Okay. Imeisha huko chini.
But tukimalizia that guy nilikuwa nasema Scar is very expensive.
Yeah.
Umemanage kumleta hapa, virusi mbaya.
Bana, yeye na virusi mbaya. Wale watu
Alishaandika rate card yake yule kijana bro.
wale watu si wale.
Alam gani mimi nipige chini saa hii bro?
Wallahi ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Aha.
Allah subhanahu wa ta'ala. Mzee, Mwenyezi Mungu tunampenda sana.
Aha. Congratulations.
Bana, karibu sana mana boss.
Nashukuru sana.
Bana.
Uendelee kabisa kabisa.
Bana jo. Bana.
God akubless. Nimeona umeitwa, but leo imekuwa show safi sana, shughuli safi sana.
Safi jo. Bana. Si ndio?
God akubless zaidi.
Safi jo, mimi nashukuru.
Asante kabisa.
Bana jo.
So guys, that has been one of, I would say, outstanding kwa streets in the business, trying his level best to create spaces. Na si rahisi kuomoka ukiwa hizi enzi zetu za ghetto. So ukiona mmoja ameomoka lazima umrudishe shukurani. Street Vybez Podcast itakuwa na itakuwa big sana. Tuna invite wase wote wa ghetto wale wamemake, ama artists, ma business people, yani mtu yote kijana, stories zozote. Come sit down with Mana Boss, Mana Leader and let's discuss. Subscribe hapa. Jina ni Street Creed Podcast. I'm out.